Kwanza kabisa tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kurudi salama baada ya kwa ya ziara ya kanda ya Ziwa. Nafikiri tulifika jana salama na baada ya kufika tuliweza kuwapa wachezaji mapumziko kwenda nyumbani, ila usiku tuliingia kambini kwa ajili ya mechi ya leo. Tumemaliza maandalizi yetu kwa mazoezi ya leo asubuhi kwa tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa kweli tumejiandaa kwa sababu hesabu zetu sisi ni kuweza kutetea ubingwa. Huwezi kutetea ubingwa kama huwezi kuchukua kila pointi tatu ambazo unakutana nazo. Haitakuwa mechi rahisi. Kila siku nasema kwamba sasa hivi tunakwenda katika hatua ya mwisho. Kila timu imeweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kumaliza ligi salama. Polisi Dodoma ni timu ambayo imepanda ligi, imekuwa na ushindani mkubwa sana, sio timu nyepesi, ni timu ngumu. Ukiangalia game yao ya mwisho imecheza na Azam.
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji, angalia ilivyocheza na Azam, kidogo imeweza kuleta upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tumechukulia kwa uzito mkubwa sana mechi ya kesho, tuhakikishe tunapata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo pamoja na ugumu wao na ubora wao, lakini lazima tupate pointi tatu muhimu. Kwetu sisi kitu kizuri ni kwamba tulikosa katika mechi iliyopita baadhi ya wachezaji kwa ajili ya adhabu ya kadi tatu za njano, mchezaji kama Pasco Wawa, Luis Miquissone pamoja na Tadeo Lwanga. Tunashukuru kwamba katika game ya kesho wanarudi, lakini tutamkosa Tadeo Lwanga peke yake ambaye amepata msiba wa dada yake ambaye hayuko nchini. Luis na Wawa watakuwepo kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kizuri na kinatupa jeuri ya kuweza kupata matokeo ya pointi tatu katika game ya kesho. Kwanza hatukurudi na pointi tatu kanda Ziwa, Tumekuja na pointi 9. Kwa hiyo nafikiri nimetoka kuongea kwamba sio mechi rahisi. Dodoma ni wagumu, ni timu ambayo imekuwa na performance nzuri sana. Tumejiandaa pamoja na ugumu wao, tuhakikishe tunapata pointi tatu muhimu katika game ya kesho. Tahadhari ni kwamba tumekuwa hatuna dharau na mtu yote ambaye tunakutana naye. Kitu cha msingi ni kwamba tunakwenda kucheza game kama tunacheza finali. Tuhakikishe lazima tupate alama tatu. Nimeshasema kwamba nia yetu sisi ni kutetea ubingwa. Huwezi kupata ubingwa kama hutapata pointi tatu kwa kila game unayokutana nayo. Kwa hiyo tumejiandaa tuhakikishe kutetea ubingwa wetu kwa kupata matokeo ya pointi tatu katika game ya kesho.
Naam, kwa kifupi kwamba tumerudi nyumbani. Nafikiri tulikuwa na game tatu away ambazo ni Kanda ya Ziwa, na malengo ya mwalimu na malengo sisi kama wachezaji ilikuwa ni kurudi na point 9, na tunashukuru Mungu kwamba tumelikamilisha hilo. Kwa hiyo tumerudi nyumbani na tupo uwanja nyumbani, kwa hiyo tutatumia vizuri uwanja nyumbani, na kama wachezaji walimu washafanya kazi yao kutupa maelekezo jinsi gani ambavyo tunataka tucheze na tuhakikishe kwamba kesho tunapata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tushajiandaa vizuri na tutafuata maelekezo ya walimu wetu kama ambavyo wanatuelekeza. Nafikiri kucheza mechi karibu kwa kila baada ya siku chache, nafikiri ina ubaya wake na una uzuri wake, lakini kwa upande wetu sisi naweza kusema kwamba ina uzuri kwa sababu inatujengea mechi fitness na confidence zaidi, kwa sababu kila game ambayo inakuwa tunaenda kucheza tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatujengea kwamba hata hii game ya kesho ambayo tunaenda kucheza pia tutapata matokeo mazuri. Timu ndio maana ikaitwa timu, kila mchezaji ana umuhimu wake. Nafikiri hata tulivyocheza Gwambina kule kuna watu hawakosekana na tumepata matokeo. Yeah. Kama nilivyosema awali kwamba walituma kazi ya kwenda Kanda ya Ziwa kurudi na point 9, hiyo tumeikamilisha. Kwa hiyo na wakazi wa Kanda ya Ziwa nafikiri walifanya kazi yao kwa ufasaha sana. Mashabiki wa kule kiukweli tunawapongeza na tunawashukuru sana sababu wamerahisisha kazi yetu na tumerudi na point 9. Kwa hiyo kilichobakia ni waliokuwepo Dar es Salaam. I mean kwamba mashabiki wa Dar es Salaam pia kesho ni zamu yao kuja kusupport timu yao na kuhakikisha kwamba wanaondoka na point 3.